Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu ya nne ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukumbushane kidogo mahala tulipoishia katika sehemu ya tatu. Walipojiridhisha wakaenda chumba cha watoto, na hapo palikuwa na watoto watatu. Wakaanza kumlisha wa kwanza, yaani zile nyama za kichawi, na hata wa pili na watatu. Watatu walikuwa ni yule binti aliyekuwa nao katika safari yao kule walipokuwa wamekwenda kwenye kikao cha kula nyama ya kichawi. Alikuwa tayari amekwisha rudishwa. Mama alipotaka kumlisha Nyamadena akamkataza na kumwambia, mama atakufa huyo, kwani alikula sana nyama kule tulipokuwa. Kweli mama alimwelewa mwanawe. Wakafanya haraka na kutoka, na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Kumbuka hapakuwa mbali sana, ilikuwa ni majira ya saa 10 kasorobo. Wakaingia ndani. Mama kabla ya kuingia ndani kwake alimwambia mwanawe, hakikisha unamlisha Samira hizi nyama za kichawi zilizobakia. Nyamadena akaitikia kwa kutikisa kichwa, kisha akaelekea katika maeneo ambayo ndipo hulalaga Samira, ambapo ni maeneo ya jikoni. Kiukweli wamekuwa wakimtenga siku nyingi mno. Samira amekuwa akilala eneo la jikoni. Wakati Nyamadena anapiga hatua chache kuelekea mahala jiko lilipo, mara alisimama kabla hajafika, na akakumbuka kuwa usiku huo Samira alilala chumbani kwake. Hivyo akaakhirisha kusogea anapolalaga Samira na kurudi chumbani kwake. Ni kweli alimkuta Samira kalala tena usingizi mzito. Hapo akakumbuka usiku wake kilichotokea ni kuwa Samira aliwekewa dawa ili asiamke mapema. Nyamadena akakaa karibu na Samira, kisha akatizama kibuyu alichonacho ambacho ndani yake palikuwa na zile nyama za kichawi. Kisha akawaza. Alipowaza kiasi, akachukua kiasi cha nyama za kichawi na kuanza kukizila yeye mwenyewe badala ya kumlisha Samira. Tena alizila akiwa anazifakamia. Ghafla. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Simulizi ni mwelezea mateso katika maisha aliyokumbana nayo binti anayoitwa Samira. Tutajifunza mambo mengi sana ambayo amekutana nayo Samira katika maisha yake yaliyosababishwa na mama yake wa kambo. Sasa tunaendelea. Ghafla Samira alishtuka kutoka katika usingizi mzito. Wakati anapepesa macho, Nyamadena alishtuka. Mara Samira akasema, dada, unafanya nini hiyo? Nyamadena akashtuka na kuwaza sana. Wakati Nyamadena anafikiri ajibu nini, tena moyo ukiwa na wasiwasi, kwani ni kosa kubwa sana Samira kumwona Nyamadena akiwa nakula nyama za kichawi, kwa kuwa sio ndotoni bali ni live kabisa. Alishtuka na kuona kila kitu kimeharibika. Mchawi huwa hapendi kujulikanwa anafanya kitu gani. Hivyo Nyamadena alishtuka mno. Lakini wakati anawaza, mara Samira akaanguka kitandani na kuendelea na usingizi.
Kumbe alikuwa anaota, sio kweli kwamba alimuona Nyamadena, bali aliamka akiwa anaota vile vile, na kisha kurejea kitandani na kuendelea na usingizi. Hakumwona Nyamadena. Hapo Nyamadena akashukuru sana, akaamua kujiandaa na yeye kulala. Walilala na hatimaye akapitiwa na usingizi, lakini kumbuka ni muda mfupi tu toka amerudi safari za kichawi. Asubuhi saa 12 ilisikika sauti ya mama nje. We Samira, we Samira, we Samira! Sauti ile iliita zaidi ya mara 5. Hatimaye Samira alishtuka usingizini, hali akiwa bado na maruerue ya usingizi. Akatoka nje na kumkuta mama akiwa anafagia. Mama, shikamoo. Samira alisalimia. Mama Nyamadena hakumjibu zaidi ya kumfyonza, tena fyonzo la dharau. Baada ya hapo ndipo akamwambia, mwamshe Nyamadena aende shule. Samira akaingia ndani na kumwamsha dada yake. Baada ya hapo wakaanza maandalizi ya kwenda shule. Hatimaye majira ya saa 1 walishatoka na kuelekea shule. Shule yao ilikuwepo eneo kijiji kimoja kinachoitwa Dung'unyi. Ni kilomita chache kutoka Minang'ana kuelekea Dung'unyi. Walipofika shuleni, kila mmoja aliingia darasani kwake na masomo yaliendelea. Jitihada za Samira zilikuwa kubwa sana darasani, pamoja na majonzi aliyokuwa nayo, hasa majonzi yaliyokuwa yakimkabili. Lakini alijitahidi sana darasani. Ila kwa upande wa Nyamadena, yeye hakupenda kabisa shule, kwani kazi ya kichawi aliyokuwa akiifanya aliipenda sana. Yeye alitamani kuona analoga tu na kuruka katika nyumba za watu, maana ni kazi pekee aliyokuwa akiipenda mno, kazi aliyorithishwa na mama yake. Mama yake na Nyamadena alimfunza mwanaye vyema kabisa kazi ya kichawi, pengine ili atakapokufa mwanaye ndo awe mrithi wa mikoba yote. Lakini Nyamadena aliweza kuwini vizuri kazi ya kichawi na akawa anaifanya sawasawa na mama yake. Kwa hivyo kwake shuleni ilikuwa ni zaidi ya michezo. Uelewa wake shuleni ulikuwa chini sana. Siku hiyo walimaliza salama na hatimaye jioni ilifika na wakarejea nyumbani Minang'ana. Lakini walipofika tu ilikuwa ndio mifugo inarejea, maana yalikuwa ni majira ya saa 11 jioni. We Samira, ingiza ndama ndani, huoni mifugo inaingia? Alisema mama kumwambia Samira, maana palikuwa na ndama aliyekuwa akisubiri kunyonya kwa mama yake ambaye ni mmoja kati ya mifugo iliyoenda machungani, ambayo mida hiyo ndio ilikuwa inarejea. Kwa kawaida mifugo inaporejea tu kabla ndama hajaruhusiwa, basi ng'ombe anayenyonyesha hufungwa peke yake ili kukamuliwa maziwa. Basi Samira alianza kufukuzana na ndama yule. Kwa kuwa ndama yule hakufungwa, alifukuzana naye. Mara ndama akampotea Samira asijue wapi alipoelekea na asimuone. Wakati mifugo ndio inaingia zizini, Nyamadena alikuwa kasimama karibu na mlango wa zizi ili kutoruhusu yule ng'ombe anayenyonyesha asiingie, abaki kwa ajili ya kukamuliwa maziwa. Lakini ng'ombe wote waliingia, Mmoja hakuonekana, ambaye ndio yule anayenyonyesha. Wakati wanashangaa, mara mama naye akatoka. Nyamadena akamwambia, chunji khwarifo, yaani mbona Njiku hayupo? Njiku ndiye yule ng'ombe anayenyonyesha. Baadhi ya makabila huwapatia wanyama wanaowafuga majina, na kabila la Kinyaturu ni moja kati ya makabila hayo, na ndio maana walimpatia ng'ombe huyu jina la Njiku. Basi wakaanza kumtafuta wakiamini pengine hakurejea zizini, labda alipotelea huko. Walipomtafuta mara wakasikia sauti ya Samira akiita, dada, dada Nyamadena. Waliposogelea ndipo wakamkuta Samira akiwa anahangaika kumtoa ndama kwa mama yake. Yaani ndama alishamuona mama yake na alishaanza kunyonya. Hilo likawa ni kosa, maana kwa kawaida ng'ombe yule anayenyonyesha kisharudi kutoka machungani hatakiwi kunyonyesha mpaka akamuliwe maziwa. Kitendo cha ndama kwenda kunyonya maana yake ni kuwa kwa siku hiyo ndama hatokamuliwa. Mama yake na Nyamadena alipotizama kwa makini akagundua ndama kisha nyonya sana, akasema, leo maziwa hatupati kabisa. Basi hakutaka kumsemesha yeyote yule. Kwa hasira alirudi ndani. Baada ya muda kidogo ndama alimaliza kunyonya na ng'ombe wakaingia zizini. Mama yake na Nyamadena kwa hasira akatoa kindoo kidogo cha lita 10 akampa Samira, kisha akamwambia kwa hasira, kamua wewe leo, na hiyo ndoo isipojaa maziwa tafuta pa kwenda. Haya, ingia huko kwenye zizi. Samira akasema, nentudaha nogofa Njaghamba, yaani mi siwezi, alafu namuogopa Njaghamba. Njaghamba ni ng'ombe ambaye walikuwa wakimwogopa sana kutokana na kumrushia mateke kila anayemsogelea. Pia ng'ombe huyu alikuwa ni mkubwa sana kuliko ng'ombe wote, kwani pia ni ng'ombe alikuwa akitumiwa kwa ajili ya kilimo. Yaani wakati wa kilimo yeye ndiye alikuwa akiburuta jembe la wakulima. Mama yake na Nyamadena kumjibu chochote, akamwacha na kumsogelea Nyamadena, kisha akamwambia, vendogu kirenda umanyo unyamusaada vi ntajogona. Yaani wewe ndio najifanya unaweza kutoa msaada nisije kukuona. Alimuonya Nyamadena asimsaidie Samira kwa lolote lile. Samira kwa majonzi na masikitiko hajui atafanya kitu gani. Alishayazoea manyanyaso kama haya kutoka mama yake wa kambo. Mara nyingi alipewa kazi ambazo hazikumstahili kabisa. Akawa anawaza. Kwanza kabisa hajawahi kukamua katika maisha yake. Huona tu namna ng'ombe anavyokamuliwa. Pili, anaogopa ng'ombe yeye, anamwogopa Njaghamba ambaye hupiga mateke. Lakini tatu, pia amepewa sharti ndoo ya lita 10 ijae maziwa. Siku zote hukamua lita 3 mpaka lita 3.5, lakini leo yeye kapewa kazi ya kukamua lita 10 na ikiwa tayari ndama kesha nyonya. Akawaza afanye nini? Samira alinyanyua uso wake katika mbingu kisha na kutizama na kusema, E Mola wangu nisaidie. Ulimchukua mama yangu, alinifundisha mengi kukuhusu wewe Mungu. Ninaomba nisimamie katika hili siku ya leo. Kweli kabisa. Baada ya lisali 1.5, ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni, Mama yake na Nyamadena akiwa amekaa na mwanaye Nyamadena wamekaa ndani, mara Samira akaingia. Samira aliingia akiwa na ndoo nzito inaashiria kuwa ina kitu ndani yake. Walipotizama ndio wakashangaa, maana Samira aliingia na ile ndoo ya lita 10 ikiwa imejaa maziwa, ati ametoka kukamua. Mama akajiuliza, Samira leo amekamua? Anawezaje kukamua Samira? Hilo swali la kwanza. Kabla ya kupatikana jibu, kulikuwa na swali la pili. Sawa, hata kama ameweza kukamua, amewezaje kumkamua ng'ombe ambaye hatoi maziwa kwa sababu ya kunyonywa sana siku ya leo, na akapata maziwa na kiasi ni kikubwa kuliko kiasi cha siku zote? Mama yake na Nyamadena akamtizama Samira vizuri, akatamani kumuuliza swali, lakini kwa wakati huo hakupata swali kabisa la kumuuliza, maana maswali yote alikuwa akijiuliza yeye mwenyewe. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tuna mambo mengi ya kutaka kufahamu. Je, nini kitakachoendelea? Samira aliwezaje kukamua? Na kama hakukamua maziwa ameyapata wapi? Je, nini kimetokea? Maana haiwezekani kabisa kwa ng'ombe yule kupata maziwa lita 10 ndani ya lisali 1.5 ambapo ni usiku. Samira aliyapata wapi maziwa? Uwe pamoja nami msimuliaji wako. Jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Usiache kusubscribe. Tukutane wakati mwingine katika episode ya 5.